Za udugu na linachunga udugu wetu. Safaul qalbi liikhwanika almuslimin, wallahi alazim, ni kuutakasa moyo wako kwa ndugu zako Waislamu. Safaul qalb liikhwanika almuslimin, kutakasa moyo kwa ndugu zako Waislamu. Kuna baadhi ya watu utaona nyoyo zao zimetakata, pengine kwa watu wasiokuwa Waislamu, labda ni mabosi zao au waajiri wao au mfanyabiashara mwenzake au mwanamichezo mwenzake, timu yao moja, anamsafia nia, anampenda, akimuona burudani, karibu sahiba bwana, naona umeingia bwana. Lakini mtu huyu huyu ameweka vifundo, vinyongo kwa Waislamu wenzie. Pengine anaingia msikitini na uso wa kazi, amekuja kuswali lakini amekunja ndita, anaingia kuswali hapo kwa Waislamu wenzake, lakini anaonekana mtu huyo huyo akiingia mahotelini huko, kwenye vilabu vya mpira huko, masokoni huko, anacheka kweli kweli, cheka, anafurahi. Akiingia msikitini, akiwaona waumini ndita. Tabia mbaya. Usiwekee vinyongo Waislamu wenzako, huo sio utaratibu wetu, na usilale na vinyongo ukaja ukafa navyo, utashindwa kutoa majawabu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala.